Serikali ya Isiolo imetusahau. Inakaa wenye tulichagua. Kwanza ukiangalia kutoka gavana ni kama tulimtoa huko matopeni MCA, akafika hapa Isiolo tukampatia kiti ya gavana, lakini ya akili ya MCA iko pale pale. Kwa hivyo tunahitaji mambo vipi? Leo ni siku nina furaha sana kwa moyo wangu, sababu nimeweza kuguza maisha ama roho ya mtu mmoja, wawili, watatu. Lakini najua hii ni kidogo sana. Kuna watu wengi sana wameathirika Isiolo na hii mafuriko. Na ombi langu la kwanza ni kusema viongozi wengine wa jamii, especially wale wako na fedha ya serikali, wakuje tusaidie jamii yetu. Hao ndio watu wetu. Kama hawa watu hawako, hakuna Isiolo. Ni kweli. Kwa hivyo ningewasihi wanabiashara wanaojiweza wakuje tusaidie hawa watu, sababu walioathirika ni wengi sana. Hao ni wachache sana, hao hata ni kama 10%. Kwa hivyo ningewasihi viongozi wenzangu tujitokeze tusaidie jamii ya wana Isiolo. Na hapo hapo watoto, nimesema kienda shule tafadhali mtie bidii ndio muweze kufanya hii maneno mnaona Mwenda akifanya. Mtatia bidii, mtakuwa mnasaidia wengine. Kwa hivyo mpaka usome vizuri, upate kazi, uanze biashara na uweze kuwa msaidizi wa wengine. Mtafanya hivyo? Nionyesheni na mkono nani watasoma mzuri. Asanteni sana na mimi nawapenda sana. So, jambo la pili, of course serikali ya Isiolo imetusahau. Inakaa wenye tulichagua. Kwanza ukiangalia kutoka gavana ni kama tulimtoa huko matopeni MCA, akafika hapa Isiolo tukampatia kiti ya gavana, lakini ya akili ya MCA iko pale pale. Kwa hivyo tunahitaji, kuna budget ambayo ni ya disaster management. Kuna mtu amepata msaada hapa? Kuna mtu amesaidika? Mmeandikwa tu majina, hakuna kitu imekuja. Na disaster hiyo ni emergency fund, kitu ya kusaidiwa dakika moja, si ndio? Si mnaona kaunti zingine wanasaidika, kwa nini si hapa? Kwa hivyo walikula. Sawa, kuna hiyo maneno of course, hata pole ya mdomo. Ay. Anyway, hiyo ni hatari sana, lakini kuna basari pia 75 million ilikuwa imesemekana itatolewa kwa watoto. Mmepata? Okay, bado. Of course tunaweza sema apart from governor kuna viongozi wengine. Kama kuna ule mjumbe wa hapa, unajua ni mgonjwa saa hii na si jambo la kulitakia, kwa hivyo sitaguza mambo yake sana. Lakini hao viongozi wengine kama mtakuja kusaidia hao watu wa Isiolo 2027 wanamgoja. Si mnawangoja? Si mnawajua? Si ndio mtawafanyia marking, ndio mtamaki ile kazi wamefanya? Marking scheme mko nayo? Sawa basi. Kwa hivyo mimi ningewasihi before wananchi wakasirike zaidi, wakuje wasaidie. Na kwa national government of course, na hii vile watu wameathirika hapa Isiolo, inapaswa kuwa declared a disaster zone. Sababu hapa hakuna kitu inaendelea. Ukienda kaunti zingine, angalia kama hospitali, watu hakuna mochari, au level 5 hospital hakuna mochari. Hiyo si ni aibu? Soko ndio ile imekuwa ikijengwa miaka ngapi? Na mnaona itaishi hivi karibuni? Mpaka wa leo inaendelea, na pesa inawekwa inawekwa inawekwa. Pia unaangalia kama stadium, vijana wetu wanacheza kwa mchanga, kwa mawe, hakuna usaidizi yote. Kwa hivyo mimi ni kusema tu kwa viongozi wetu, tafadhali sikieni kilio ya watu hawa wana Isiolo, sababu hao ndio employer, hao ndio bosses wenu. Msipowachunga na nyinyi mnajua vile watamfanya.
Na kwa hayo machache kusema tutaendelea kufanya misaada mingine on behalf of MySpace Foundation ambayo wamewaletea hizi uniform leo, na vile nimesikiza viongozi wakisema watu wanashinda zingine. So mimi nafanya biashara Nairobi, na ninapopata naletea watu wangu, tunakula pamoja. Wakipata shinda mimi nakuwa hapo. Hata si sababu ya siasa, ni sababu hii ni jamii yangu. Nyinyi ndio mmenilea, nyinyi ndio mmenikuza, au ni madada zangu au ni mababa zangu, mandugu zangu, na nyinyi ndio mimi. Bila nyinyi mimi siko, si ndio? Kwa hivyo tutaenda kushikilia mahali, tutaendelea kushikilia mahali tunaweza, na natumai tatuombea Mungu tupate baraka zaidi, ndio tukuje kusaidia zaidi. So asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwanza nataka niwajulishe kwamba chanda chema Waswahili hukuambia huvishwa pete. Uongozi hupeanwa na Mungu. Hapa thibitisho tuko nayo ni kwamba tulipatikana na mafuriko. Baada ya hayo mafuriko, viongozi tuko na wengi hapa Isiolo, kuanzia gavana wetu mpaka kuteremka chini. Lakini leo hii aliyetuguza kitovu kama wale watu ambao walipatikana na maadhiriko ya hii mafuriko ya maji ni Mwenda Thuranira. Manake kitovu ya jamii huwa ni kizazi ya hiyo jamii, na kizazi ni mtoto. Leo hii yule mwenye aliweza kutufikia hapa na akavisha watoto wetu ni Mwenda Thuranira, na hiyo linajisimamia ikiwa inabaki katika kumbukumbu zetu. Na kile ambacho ninasema ni kwamba wenzangu, uongozi hupeanwa na Mungu, uongozi huwa ni vitendo. Kile ninachoeleza ni kwamba mwajionea, maanake mko na mtu ambaye anawakilisha eneo bunge letu, tuko na ma ward representatives wetu ambayo wako pale kwa ma MCAs wetu, tuko na ma senator wetu, tuko na kila kitu ambacho kinastahili katika hii jamii. Lakini leo ni nani alikufikia? Hebu wewe mwenyewe tafakari haya na ujikumbuke. Langu ni halo.
Ni kwangu hata saa hii matope iko, tujapata mahali pa kupumzika. Ukienda huko manguo ya watoto yalipondea na nini na maji, ikaenda ikaenda hata na chakula ile tulikuwa tunapika. Ninashukuru Mheshimiwa Mwenda kwa maana nilisikia ati wewe na wewe tafuta hii mtoto huyu na huyu, wale wameathirika kabisa uwalete, na nimeleta. Nimeona tuko na mtu mcha Mungu. Hata ile walikuwa anachukua ile watoto wengine, hata mtoto wangu alichukua na anaendelea na masomo. Nashukuru Mwenda aende na upendo huo huo, kwa maana sisi hata tukiita wale tulipigia kura hatuwaoni. Hata kama tulipiga kura tukashindwa na Mwenda, tulishindwa na yeye na tulipiga tu, lakini wale waliwini hatuwaoni. Hata akipitia hapo mwambie angalia, angalii. Kwa hivyo nashukuru Mheshimiwa Mwenda.
Na alikuwa iko mafuriko iko mingi alikuwa huko, lakini hakuna mtu ambaye anakumbuka sisi isipokuwa Mheshimiwa Thuranira. Yeye naye Mungu ndiye anatuma. Yeye ndio sasa mtu ambaye anakumbuka sisi ni yeye. Inshallah mimi nasema 2027 kiti kwa nani? Thuranira. Kiswahili nasema mvua dalili na mawingu. Yule ambaye 2027 inaingia anafanana nani? Mheshimiwa Thuranira.